Mamangu 2020 kuna kanisa lilimvuna.
Lilimvuna.
Yaani walikuwa wanapita wanahubiri neno la Mungu. Akawa ameenda kujiunga hapo.
Akavuliwa. Sawa. Sawa sawa. Haya, twende kazi.
Nilipofika nyumbani akaniambia twende pale kwenye kanisa tuanze kusali. Kufika pale nikakuta wanatoa ibada ya mzaliwa wa kwanza, ni mlimbuko la Mungu atolewe wakfu.
Sawa.
Akatupatia process, mama akawa amependa. Akasema nataka nikutoe. Nikaenda pale nikawa nimetolewa wakfu. Yule mama akasema hivi, jioni nataka mje kwangu kabla hujarudi chuoni nikufungue. Tukasema sawa.
Sawa.
Tukawa tumeenda nyumbani kwake.
Hajamalizia madhabahuni, anaenda kumalizia nyumbani.
Tulipofika pale nyumbani aliniambia vua nguo zote.
Zote.
Nikaa chumbani kwake, nikaa nimevua nguo, akanipa kanga yake nikajifunga. Akasema mama kaa nyuma ya binti yako. Nikaa nimekaa mbele. Fanya kama unanikabidhi. Mama kama amenishika mgongo anamkabidhi. Akawa asali kaja na kirungu ameshikilia ile mama.
Ameshika kirungu.
Akanikanyaga kwenye nyayo zangu, akaanza kuomba kama ananong'ona. Pole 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 ananipaka mafuta sehemu mwili mzima, kichwani, mwili wote. Baada ya pale akaniambia akavae. Kwanza ile siku ndio matatizo yalipoanzia pale.
Haya.
Ukijiungamanisha na madhabahu za manabii wa uongo, kinachokuja kutokea ni kwamba unafungwa, na eneo la kwanza ambalo litafungwa kwako linaitwa malango ya ndoto. Hebu mwambie mwenzako malango ya ndoto.
Malango ya ndoto.
Dalili ya kwamba malango yako ya ndoto yamefungwa ni hii hapa. Kila ukiota ndoto lazima usahau. Kila ukiota ndoto ni lazima usahau. Na asilimia kubwa ndoto unazoota ambazo unazikumbuka ni zile unaota upo makaburini na babu zako waliokufaga miaka iliyopita. Ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa ambalo halitashindwa na malango ya kuzimu ni lile kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Sio kanisa ambalo misingi yake iko juu ya maji, mafuta, keki za upako, si vitambaa vya upako. Wengine wameendelea sana, kuna kacha za upako, kuna stika za upako, unapewa picha ya nabii, unaenda unaibandika pale mlangoni, eti nabii amepiga picha amenyosha mkono hivi, unadhani kwamba ni uponyaji. Wengine wanaenda nao wanalala nao kwenye vitanda vyao, anasema kwamba nimelala na picha ya nabii, Mungu atanilinda usiku huu. Ule ni utapeli. Na mama mmoja alionywa, akaambiwa huyu mtumishi unayeambatana naye anayewauzia watu maji, chumvi, mafuta sio wa Mungu. Yule mama akasema usiniletee injili zako za EAGT, usiniletee injili za EAGT hapa, usizilete hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipozungumza vile yule mama, na yule mama mwanzoni alikuwa ameokoka kabisa na ni mtumishi wa Mungu, lakini akajiungamanisha na madhabahu ya nabii wa uongo. Alipojiungamanisha na ile madhabahu akaonywa, akasema usiniletee injili za namna hiyo. Kilichokuja kutokea, yule mama siku moja pale nyumbani kwake alitembelea mtumishi wa Mungu, akaomba. Alipoomba, yule nabii ambaye alikuwa anafanya huduma kwenye nyumba ya hiyo mama akaja akamwambia yule mama kwamba wewe mama, mimi uwaga sitaniwagi hata mara moja. Mke wangu alijaribu kunitania, kilichompata sasa hivi hayupo duniani. Kwa hiyo sasa wewe utapata stroke au kuparalyze. Yule nabii akakusanya vitu vyake akaondoka. Alipoondoka yule mama, zikapita siku kadhaa, alikuwa ni mama mwenye uwezo, lakini zikapita siku kadhaa akapata stroke, akaparalyze na akapoteza maisha. Mpaka sasa hivi ninapozungumza hayupo tena duniani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaona kitu kilichoko ndani yako, na kwa sababu anaona kitu kilichoko ndani yako atatafuta namna anaweza kukinasa hicho kitu, na usipokuwa makini, ndio maana Biblia ikasema jilindeni nafsi zenu. Lakini pia hebu hakikisha mafundisho ambayo unayasikia kutoka kwa mtumishi fulani hayatoki nje na neno la Mungu. Unakubalije uuziwe kitu cha uponyaji wakati Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure? Unakubalije kunyweshwa mafuta? Unajua kuna watu nilishangaa sana, yaani mafuta yale ya kula, yale mafuta ya kula ya kupikia yanaombewa alafu wanakunywa. Sasa unajiuliza, mtu anakunywa mafuta? Bwana Yesu atusaidie.